Bila shaka umekuwa na siku njema kabisa, nasi humu ndani tuko salama. Karibu sana katika jambo la leo la Septemba 18 mwaka 2025. Mimi ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa.
Unaweza kufuatilia jambo la leo kupitia tovuti yetu kwa kuandika www.jambofm.co.tz.
Jambo la leo linaanzia hapa makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo watu 9 wamefariki na wengine 16 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha basi la kampuni ya Babu Trans lenye namba za usajili T129 DVX lililokuwa likitokea wilaya ya Kondoa kuelekea Dodoma mjini na lori la mizigo lenye namba za usajili T907 EGZ lililokuwa likitokea Dodoma mjini kwenda wilaya ya Kondoa. Gideon Gregory na taarifa kamili.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP Gallus Hyera amesema ajali hiyo imetokea majira ya asubuhi saa 1 kasoro dakika 20 katika eneo la kambi ya Nyasa wilayani Chemba mkoani Dodoma.
Chanzo ambacho kimepelekea ajali hii kutokea kwa jinsi tulivyokagua eneo la tukio, lakini na hata baadhi ya majeruhi walivyojaribu kuelezea kwamba dereva wa lori katika eneo la tukio alihama upande wake wa kushoto kuelekea upande wa kulia ambako aligongana uso kwa uso na dereva yule mwenzie wa gari la basi. Na katika ajali ile inaonyesha kwamba bati la upande wa kulia limechanika kuanzia mbele mpaka nyuma, lakini pia hata bati la upande wa kulia kwa maana ya lori nalo limechanika, kuonesha kwamba madhara yalikuwa ni makubwa. Ndio maana hata kwa masikitiko tunasema kwamba raia wenzetu 9 wamepoteza maisha. Dereva wa lori naye ni kati ya majeruhi, na yeye anaendelea na matibabu katika hospitali hii ya rufaa hapa Dodoma. Lakini bahati mbaya dereva wa basi amefariki dunia hapo hapo eneo la tukio.
Aidha, ametoa wito kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepukana na matukio kama hayo yanayogharimu maisha ya watu.
Matukio kama haya kwa uzembe kama hivi tunavyojaribu kuelezea umegharimu maisha ya wenzetu 9, lakini pia kuna hawa wenzetu wanaendelea na matibabu. Inaleta shida kwa familia ambao walijipanga kwa mambo mengine, sasa hivi wanahangaikia kunusuru maisha ya hawa wengine ambao wanaendelea na matibabu, lakini pia kuwasitiri hawa wengine 9 ambao wamekutwa na mauti.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma Dr. Ibenzi Helnest amethibitisha kupokea majeruhi 9 ambao kwa sasa wanaendelea na matibabu katika hospitali hiyo.
Asubuhi tulipata taarifa kutokea kwa ajali wilayani Chemba, lakini sisi kuanzia saa 4 tulianza kupokea majeruhi ambao mpaka sasa tumepokea majeruhi wako 9 na wote wanaendelea na huduma. Hao majeruhi wameumia sehemu mbalimbali za mwili. Sisi madaktari na watumishi wote wa sekta ya afya, kwa niaba ya Wizara ya Afya, tutaendelea kuwatibu wagonjwa na wote tunahakikisha watapona.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ametoa pole kwa familia zilizopatwa na msiba huo.
Tunaendelea kutoa pole kwa wafiwa wote, lakini pia tunatoa pole kwa wananchi wote ambao wamepatwa na madhira hayo kwa namna moja au nyingine. Tuwashukuru sana wenzetu ambao walikuwa mstari wa mbele kusaidia waliopata ajali, kuwaokoa. Eneo ambalo limetokea ajali si eneo katika hali ya kawaida ungefikiri kuwa sio eneo salama, sababu ni mahali ambapo pana barabara ya lami na imenyooka, kila mmoja anamuona mwenzake.
Kutoka Dodoma, Gideon Gregory, Jambo FM.
Tunaombea pumziko la amani ndugu zetu wa Tanzania wenzetu wapendwa wetu ambao wametangulia mbele za haki leo, lakini na waliopata majeraha basi tunaombea waweze kupona haraka na kurejea katika hali yao ya kawaida.
Amin. Sasa ni Mwanza ambapo tunaelezwa mamia ya waumini wa Kikristo mkoani humo wamejitokeza katika kanisa kuu la Epithania Bugando kushiriki misa takatifu ya kuaga miili ya watawa wanne wa mashirika ya Kikatoliki pamoja na dereva wa shule sekondari ya wasichana Bukumbi waliopoteza maisha kwa ajili ya gari iliyotokea Septemba 15 mwaka huu. Akiongoza misa takatifu ya kuaga miili hiyo, mhashamu askofu wa jimbo Katoliki la Musoma Askofu Michael Msonganzila amewataka waumini, ndugu jamaa na marafiki kuwa na moyo wa imani katika kipindi hiki kigumu, huku akisisitiza kuendelea kuwaombea marehemu hao.
Na kwa kweli nimekutana na hawa marehemu wetu tarehe 8 mwezi huu hapo Santa Dominic, tukala chakula pamoja na uongo mbaya, tukabusiana nao wote. Sikujua kama ilikuwa ni chakula cha mwisho kati yao na mimi, na hagi na busu la mwisho. Habari hii ya kufariki kwao kumenikuta mimi niko hapa kwenye matibabu, lakini basi ninaahidi kwamba ninaporudi Musoma baada ya tarehe 26 tutafanya mpango na tutaenda kusali misa ya pamoja hapo Butiama ambapo nyumba yao ipo. Mwenyezi Mungu awabariki sana, awape nguvu ya kustahimili tukio hili kwa moyo wa imani na matumaini. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Amina. Naye Askofu Mkuu Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza Renatus Nkwande ameeleza kuguswa na tukio na amesema wataendelea kukumbukwa kwa mchango mkubwa waliokuwa wakiutoa kwa mashirika ya Kikristo na jamii kwa ujumla.
Msiba huu kweli umekuwa wa kushtusha, lakini daima huwa tunasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuwaombea masista wetu, Mwenyezi Mungu awapokee mahali pema mbinguni. Tumuombee dereva wetu, alikuwa kijana mzuri, alikuwa dereva mzuri. Basi mambo ya Mungu nayo siku ya kutokea, basi yakitokea tunaweza tukawa na maneno mengi tofauti tofauti, lakini yote hayo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na sista, poleni na watakia kila jema.
Naye mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema kama serikali ajali hiyo imewasikitisha sana na kwamba imekuwa pigo kwa kanisa Katoliki na taifa kwa ujumla kutokana na mchango uliokuwa nao kwa malezi hasa kwa watoto.
Tumie fursa hii kutoa salamu za pole nyingi sana, kwanza kwa kanisa hili Katoliki, pili kwa masista ambao wameondokewa na rafiki zao, ndugu zao na viongozi wao, na kwa waumini wote wa Katoliki katika jimbo kuu la Mwanza. Tumesikitishwa sana na ajali hii, na ajali hii ilipotokea nilimwagiza mkuu wa wilaya, alifika eneo la tukio mapema kabisa na jeshi la polisi, na tulitimiza wajibu wetu. Kwa hiyo tunatoa pole nyingi sana kwa kanisa na kwa waumini wote, poleni sana.
Haya, jambo la kimataifa, mgomo na maandamano makubwa yanaendelea nchini Ufaransa ambapo wafanyakazi wanapinga mipango ya serikali ya kupunguza bajeti. Walimu, madereva wa treni, wa famasia na wahudumu wa afya wameungana na vijana wa shule za sekondari kuonyesha upinzani wao kwa sera za kubana matumizi. Vyama vya wafanyakazi vinaitaka serikali kufuta mipango ya kifedha ya serikali iliyopita, kuongeza matumizi katika huduma za umma, kutoza kodi zaidi kwa matajiri na kufuta mabadiliko yasiyopendwa ambayo yanawalazimu watu kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi kabla ya kustahili pensheni. Ghasia hizi zinajitokeza wakati Rais Emmanuel Macron na Waziri Mkuu mpya Sebastien Lecornu wakikabiliwa na mgogoro wa kisiasa na shinikizo la kurekebisha hali ya kifedha katika taifa lenye uchumi wa pili kwa ukubwa Ulaya.
Jambo la michezo, klabu ya Tabora United iliyopo ligi kuu imeuzwa rasmi kwa mamlaka mapato Tanzania TRA na itajulikana kama TRA United Sports Club. Katika kipindi hiki timu hiyo itakuwa chini ya usimamizi wa meneja wa TRA mkoa wa Tabora Frederick Kanyilili hadi mwezi Januari mwaka 2026 ambapo timu hiyo itahamia jijini Dar es Salaam. Lengo la mamlaka hiyo ni kuinunua timu hiyo ni kuhamasisha ulipaji wa kodi kwa hiari. Na kwa mkoani Shinyanga, mkuu wa mkoa huo Mboni Mhita amepokea kombe la ushindi la mashindano ya shirikisho la michezo la serikali za mitaa Shimisemita kutoka kwa timu ya mpira wa miguu ya halmashauri ya wilaya ya Msalala ambayo imeibuka bingwa wa mwaka 2025 baada ya kuifunga Geita DC kwa mikwaju ya penalti 4-2 katika mchezo wa fainali uliofanyika kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Amepongeza timu hiyo kwa kuongeza uwezo mkubwa na kuutangaza mkoa wa Shinyanga katika mashindano hayo yaliyozikutanisha halmashauri mbalimbali nchini na kutoa zawadi kwa watumishi hao.
Haya, pongezi kwa
Kwa timu ya halmashauri.
lakini pia kwa Tabora United ambao kwa sasa Ni TRA.
United Sports Club.
Jina refu. Haya partner Mahidiha, leo ni Alhamis. Wiki iliyopita ulinipiga kichwani na mimi leo nataka nione nitakupiga kichwani au la.
Nilikupiga kichwa. Sasa wewe leo utabidi unipige kikodikodi.
Kikodikodi.
Manake tayari hatuna ile sijui warina asali sijui ni nini. Sasa hivi kikodikodi.
Kikodikodi. Haya, leo ndiye tuone kikodikodi kweli, twende kazi. Twende twende.
Nasema wewe
Wimbo gani?
Akija baba nitamwonani wanamuita huyu Aslay bwana.
Nani? Wimbo unaitwaje?
Nitasema kitu kama hicho. Kwamba sijui nini.
Leo amebahatisha. Hongera, yani kweli ni Aslay.
Wakakupiga
Kipindi hicho ndugu yangu.
kipindi hicho.
Watoto tunaogopwa. Watoto tunaenda kusema.
Nasema baba akija nitamwambia sijui ni jamani. Kumbe bado sijazeeka sana. Kumbe nakumbuka.
Hujazeeka sana bana, unakumbuka. Au ulipigwa tukio kupitia wimbo?
Wapi? Manake nilikuwa unajua humo kuna anko mmoja katajwa mfupi mfupi kama Mchina vile.
Haya. Mimi simo. Asante kwa kuungana nasi mpaka wakati huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa nyuma ya kamera.
Tulikuwa na Erasto Joseph.